Makao makuu ya ama upelelezi ya makosa ya jinai DCI leo hii yanasubiri kuweza kumpokea Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye anatarajiwa kuweza kufika hapo, na tayari Elvas Lagat ameweza kusimama katika barabara, na ukiangalia kule nyuma unaona kwamba kuna gari nyingi tu ambazo zinaashiria kwamba ni baadhi za walinda usalama na wengine wanatembea kando kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari. Kumbuka ni jana tu ambapo Bwana George Kinoti aliweza kuzungumza na kutoa matamshi makali tu mno katika ukumbi wa Bomas, na leo hii nafikiri kwamba atakuwa na fursa ya kuweza kukaa na rais na kuweza kuangalia hatua alizopiga na changamoto zilizopo katika kuweza kutoa huduma katika DCI. Elvas Lagat, labda kuweza kufikia sasa, hasa matarajio ya ziara ya rais katika makao makuu hayo ni yapi?
Naam, shukran sana Nimrod. Kama ambavyo umeweza kutaja ni kwamba tupo hapa katika nje ya ofisi za upelelezi wa makosa ya jinai ama ukipenda DCI, ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika. Utakumbuka kwamba baadhi ya mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta anazingatia ni kuhakikisha kwamba vita ya ufisadi inaweza kuongezwa kwa kiwango kikubwa, na mojawapo ama njia kabambe ambayo serikali ambayo imeweza kuzindua ni ile ya maabara ya uchunguzi ama ukipenda forensic lab, ambapo ni mojawapo ya tu ambayo inanuiwa kuweza kukuwa na ushahidi wa kutosha pale ambapo maafisa wa kuchunguza wanachunguza pengine visa vya ufisadi, visa vya mauaji. Ukikumbuka kwamba mwaka jana visa vya mauaji yalikuwa ya kiwango cha juu sana, na maabara ya uchunguzi ambayo rais anazuru hii leo inatarajiwa kwamba itaweza kuongeza kwa kikubwa hatua na uwezo wa kuweza kukabiliana na visa ambavyo maafisa upelelezi wa makosa ya jinai mara kwa mara wanafanya. Aidha hii leo kama ulivyoweza kutaja Nimrod, ni kwamba jana na leo kumekuwa na kikao jinsi na namna kabambe mikakati ya kuweza kukabiliana na vita na ufisadi. Manake kwa sasa Rashid, kunradi Rashid, kwa sasa utakumbuka kwamba kuna kikao cha kuweza kukabiliana na ufisadi ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutaja kwamba ni mojawapo njia kabambe ambayo anaweza kuzingatia. Vile vile tunatarajia kwamba rais ataweza kuwapongeza baadhi ya maafisa wa DCI ambao wamehusika mara nyingi hususan katika kuchunguza visa dhidi ya ufisadi, ambapo maafisa wakuu serikalini wameweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa tofauti tofauti ikilinganishwa ama ikihusishwa na visa vya ufisadi. Kwa sasa tupo hapa nje ya ofisi za upelelezi wa makosa ya jinai DCI tukingoja kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataweza kufika muda wowote kuweza kuzindua ama kuweza kuzuru maabara ya uchunguzi na vile vile kuwapongeza tu baadhi ya maafisa wa DCI kwa kazi ambayo wameweza kufanya hapo awali. Vile vile tutazingatia na kufuatilia kwa karibu sana jambo ama ile mdahalo ya vita dhidi ya ufisadi na tutaweza kukujuza zaidi.